بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. قال الله تعالى: وإذ فرقنا بكم البحر. Kama tulivyotangulia kusema huko nyuma, popote inapokuja idh basi twakadiria udhkuru. Wa idh farakna ay wadhkuru, na kumbukeni nyinyi Bani Israili, idh farakna bikumul bahra ay falakna bisababikum, wakati tulipoipasua kwa ajili yenu nyinyi bahari. Dhahir. Naam, Sheikh, maana kama bado hauko hadhi.
Kidogo niko hadhiri, kuna kitu kidogo nataka kukiulizia.
Naam,
Hii qala Allahu taala, hii taala uisemaje? Uitafsirije? Labda
qala Allahu ta'ala.
inawahusu walimu zaidi.
Naam, vipi? Walimu mmeulizwa, Sheikh asema qala Allahu ta'ala, waifasirije? Waifasirije? Nimechukua wazee waegemee kule.
Moja ya tafsiri zilizozoeleka ni kwamba amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka
Aliyetukuka
au mtukufu wenyewe
Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu
au aliye,
au aliyetukuka. Una hoja
Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa.
Roma? Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kuna nyingine?
hakuwahi darasa hii iko vizuri,
Kwa hiyo qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka.
hali ya kuwa ametukuka. Jumla baada ya inakuwa ni hali, baada ya maarifa. Jumla baada ya nakra inakuwa ni sifa, inakuwa ni sifa. Kwa hiyo qala Allahu ni maarifa, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo taala, ile jumla ya taala, ile fiilu na faili wake, maanake ile taala ni fiilu, ni fiilu madhi, si ndio? Taala ya taala, si ndio? Sio tabaada hiyo wasomaji, si ndio? Tabaada, taala, tabaada, ya taala, ya tabaadu. Kwa hiyo ni fiilu ile. Sisi twaita wengi twaitafsiri kienyeji. Kwa hiyo tuisiwe kienyeji, tuitafsirini. Ukiitafsiri kienyeji lakini uwe una silaha, ukibanwa utachomoka katika namna nyingine. Kwa hiyo Ustadh Muhammad,
Na haina wajihi mwingine isipokuwa ni wahali.
hali kwa sababu
Maana ukisema hali, alhalu huwa alismu almansubu almufassiru liman bahma min alhayati.
hayat.
Hali ni jina lenye kuribiwa fataha ambalo linafasiri kile ambacho kimejificha katika vipambo. Jaa Zaidun, Kuja Zaid, kaifa jaa rakiban, hali ya kupanda mnyama.
Rakiba.
Kwa hiyo hali tuitaka liwe ni ama ni jina au ni jumla, jumla iwe ni ya ismia au ya fiilia, imetuka baada ya maarifa.
Jumla.
Sasa qala Allah ni fi'lu na fa'il, amesema Allah, alafu taala sio jina, ni kitendo. Taala, taala ametukuka. Kwa hiyo ndio tuifasiri kiujumla hii jumlatul fi'liya, taala hali ya kuwa ametukuka. Sawa. Kwa hiyo qala Allahu taala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka.
Mm.
Wa idh farakna bikumul bahr, kumbuka wakati na kumbukeni nyinyi Bani Israil wakati tulipoipasua kwa ajili yenu nyinyi, bisababikumul bahra, kwa ajili yenu nyinyi kuipasua bahari, hatta dakhaltumuhu haribina min aduwikum,
Mm.
mpaka mkaingia hiyo bahari hali ya kuwa mnamkimbia adui wenu, mnakimbia kutokana na maadui wenu.
Mm. Naam.
Fa anjainakum, tukawaokoa nyinyi min algharaq, kutokana na kughariki kule nyinyi Bani Israili. Wa aghraqna ala Firaun, na tukawaangamiza jamaa wa Firaun, nake qaumahu wa ma'ahu,
Mm.
qaumahu ma'ahu, jamaa zake pamoja na yeye mwenyewe.
Mm.
Wa antum tandhurun, na hali ya kuwa nyinyi mnaangalia. Kuangalia kitu gani? Ila intibaki albahri alayhi,
Mm.
waangalia kujifunga ile bahari juu yao. Nyinyi mmeshavuka bahari hiyo, yajifunga wale watu wagharikishwa, nyinyi mwaona.
Mm.
Je, sio neema hiyo?
Mm.
Wa idh wa'adna Musa 40 laila, na vile vile kumbukeni wakati tulipomwahidi Musa alayhi salam bialifin wa dunaha, kwa alifu na pasi na alifu.
Mm. Mm. Mm.
Waadna binau lilmusharaka au waadna, wa idh waadna au wa idh waadna, vyote ni visomo.
Mm. Mm. Mm.
Mesoma Abu Amri pasi na alifu.
Mm.
Wa idh waadna Musa, na kumbukeni nyinyi Bani Israil wakati tulipomwahidi Musa 40 laila
Naam. Binau lilmusharaka wakad yakunu lilwahidi kama qatalahumullah.
lilwahidi.
Sawa. Kwa hiyo tukija kwamba waadna tukiileta kwamba ni musharaka, wakati mwingine kwamba haiendani, kwamba mliahidiana na Mungu. Kuna wanachuoni wengine wameipinga kisomo hicho, wanasema kwamba ni bila kuvuta. Sawa, manake musharaka ni baina yetu, sio kati ya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vyote ni visomo hivyo vimesoma kama mjalai muhadhiri anavyotuelezea.
Wa idh waadna Musa, nakumbukeni nyinyi Bani Israil wakati tulipomwahidi Musa. Yahya akasema bialifin wa dunaha, kwa alifu manake kuivuta hiyo waadna, wa dunaha na pasi na alifu, waadna.
Mm. Mm.
Sasa ikiwa waadna, jengo hilo la musharaka katika sarfa tunajua musharaka inaanza kati ya watu wawili na kuendelea, lakini pia saa nyingine jengo hili mufaala linakuja kwa mtu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikiwa ni musharaka, Musa ameahidiana nini na Mwenyezi Mungu? Yeye ameahidiwa kupewa Taurati, naye akamwahidi Mungu kuyatekeleza yaliyomo ndani ya Taurati.
Mm.
Ndani ya mausiku hayo, nutihi inda inqidaiha taurata,
Mm.
tutampa zama za kumalizika mausiku hayo 40, tutampa Taurati litamalu biha, ili mpate kuifanyia kazi. Nyinyi Bani Israili sasa mwakumbushwa, zote hizo ni neema. Pia kumbukeni wakati tulipomwahidi Musa mausiku yale ya 40, na kwamba atakapomalizika mausiku hayo atapewa Taurati muweze kuifanyia kazi nyinyi Taurati hiyo.
Hiyo, hebu rudia hiyo ibara.
Wa idh wa'adna
Hapo hapo inda inqidaiha.
inda inqidaiha at-taurata, zama za kumalizika kwake hayo mausiku 40 yakishakamilika, basi ameahidiwa kupewa Taurati, litaamalu biha, ili mpate kuifanyia kazi.
Mm. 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 Mm.
Pako sawa?
Pako sawa. Ni mwanzo nilisikia tu kama hakuna wao.
Sawa.
Mm.
Thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha nyinyi mkamtengeneza ndama,
Mm.
mkamfanya ndama nyinyi, alladhi saghahu lakum as-Samiri, ambaye amewatengenezea nyinyi ndama huyo Samiri, ilaha, akamfanya kuwa ndio Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Dhahir.
Mm.
Min ba'di, baada ya kuondoka Musa kwenda katika miadi ya Mwenyezi Mungu, ay baada dhahabihi ila miadina, baada ya kwenda Musa katika ile miadi yetu.
Mm. Mm.
Bani Israili walivyobaki huku wakaghilibiwa na Samiri, akawatengenezea ndama ikawa ndio Mungu wao.
Mm.
Wa antum dhalimun, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kudhulumu nafsi zenu.
Mm.
Bitikhadhihi, kwa kumtengeneza kwake huyo ndama.
Mm.
Huyo ndama mmemtengeneza nyinyi kuwa ni ng'ombe, sasa kuwa ni Mungu, mmedhulumu nafsi zenu.
Mm. Mm.
Kwa nini mmedhulumu nafsi zenu? Liwadhi'ikum al-ibada, liwadhi'ikum al-ibadata fi ghairi mahalliha, kwa ajili ya kuiweka kwenu nyinyi ibada pasipokuwa sehemu yake.
Mm. Mm. Mm.
Ibada sehemu yake mwenye kupasa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu, nyinyi mkaabudu ndama. Thumma afauna ankum ay mahauna dhunubakum, kisha tukawasamehe nyinyi, yani tukayafuta madhambi yenu. Min ba'di dhalika, baada ya kumtengeneza kwenu ndama huyo. Ba'di dhalika la'allakum tashkuruna, ili nyinyi mpate kuzishukuru ni'matana alaikum, neema zetu juu yenu.
Mm.
Pamoja leo, kutokana na muda tusome chini kidogo kidogo. Musa hapa kuna Musa wawili. Wa idh wa'adna Musa ni Musa huyu wa kawaida ambaye ni mtume, na asli ya hii Musa huwa ajamiyu, si neno la Kiarabu, ghairu munsarif, halisarifiki. Maanake kuna ismu ala alafu kuna ujma, sifa mbili zimekutana sehemu moja, basi hilo jina halikubali tanwini. Wa huwa fil asli, na neno Musa katika asli murakkabun, ni lenye kupandamanishwa. Wal aslu, na asli yake ni nini sasa? Na asli ni musha bishin, kwa shin, musha. Lianna almaa bilibrania, kwa sababu maji katika lugha ya Kiibrania yuqalu lahu mu, maji yaitwa mu katika lugha ya Kiibrania. Washajara, na mti nao yuqalu lahu sha, mti waitwa sha, maji yaitwa mu. Kwa hiyo musha ni mchanganyiko kati ya maji na nini na mti. Faghayaratuhu alarabu, wakaligeuza wakalibadilisha jina hilo Waarabu. Waqalu bisin, wakasema kwa sini baada ya shini.
Mm.
Summiya bidhalika, ameitwa Musa kwa jina hilo.
Hakuna he waqaluhu,
Faghayyarathu al-arabu wa qalu, au hakuna he huko katika nuskha nyingine kuna he, sawa.
hakuna he. Je, nuskha nyingine? Waqaluhu.
Waqaluhu, na wakaliita sasa, wakalisema jina hilo kuwa na bisini, kwa sini.
Mm.
Wasumia bidhalika, ameitwa Musa kwa jina hilo, lianna Firauna akhadhahu min baini almai wa shajar hina wada'athu ummuhu fi sanduq wa alqathu fi lyammi kama sayati fi surati al-Qasas.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ameitwa Musha au Musa kwa sababu Firauna amempata Nabii Musa kati ya maji na miti huko baharini, wakati mama yake alipomweka katika sanduku na akamtupa baharini, kama ambavyo itakuja kwa upana kisa chake katika Suratul Qasas.
Mm. Mm. Mm.
Wa hadha, na jina hili sasa Musa, jina hili bikhilafi Musa alhadida,
B.
au nuskha zenu zikoje?
B. Zote zimeandikwa hadi. Kuna iliyokuwa mbele na hadida tu, hakuna iliyo na te.
Hakuna ambayo inatena.
Hamna.
Wa hadha, na hili jina la Musa ambalo tumetoka kulielezea kwamba hilo haliswarifiki, la Musa huyo nabii,
Mm.
bikhilafi Musa alhadidi, kwa nuskha zetu ni kinyume na lile jina linaloitwa Musa alhadidi, ambaye Musa alhadidi ni kiwembe, kiwembe cha chuma kile, sawa.
Mm. Mm.
Tofahamu Musa kiwembe. Sasa ile jina Musa fa innahu arabiyu, lile ni la Kiarabu, mushtaqun min awsaitu ra'sahu ay idha halaktahu, latokana na kitendo kwamba ausaitu ra'sa, nimekinyoa kichwa chake.
Mm.
Kwa hiyo kutoka kwenye ausa mpaka yapatikana Musa ni ismu mafunuli.
Mm.
Dhahir. Kwa hiyo Musa hiki kiwembe la swarifika, lakini Musa yule nabii haliswarifiki kwa sababu ile ni ajamii.
Kwa maana hiyo sasa inakubali sasa isiwe hadidi, ni hadida tu bitai.
Bikhilafi Musa alhadidati tei
Ni hadida tu, itakuwa imeisifu hiyo Musa, huo Musa kiwembe.
kwa pamoja jamani. Kwa hiyo Musa huyu ni huyu Musa mtume. Musa wa pili ni huyu Firaun, na huyu nani? Samiri. Samiri naye wasmuhu Musa, jina lake pia ni Musa. Wakana ibna zina, alikuwa huyu Samiri ni mtoto wa zinaa.
Mm.
Waladathu ummuhu fil jabal wa tarakathu bikhawfiha min qaumiha, mama yake alimzaa huko majabalini na akamwacha huko huko kwa ajili ya kuogopa watu wake. Farabbahu Jibrilu, akamlea yeye Jibrili. Huyu Samiri ambaye katengeneza ng'ombe, amewatengenezea ng'ombe Bani Israili, na wakasema huyu ni Mungu na wakamwabudu. Huyu alikuwa ni mtoto wa zinaa, kazaliwa na mama yake majabalini na akamwacha huko huko kwa ajili ya kuogopa watu wake. Kwa Jibril ikawa anamlea Musa huyu, wakana yuskihi min usbihi labanan, kwa Jibril akija anamnywesha maziwa kutokana na kidole chake, ikiwa kidole hivi ananyonya maziwa anapatikana. Fasara yaarifu Jibrila, Musa huyu ikawa anamjua sasa Jibril. Wayarifu anna athara hafiri farasi Jibrila idha wudaa ala maitin yahya, na ikawa anajua hakika athari ya kwato ya farasi wa Jibril ikiwekwa katika kitu ambacho kimekufa kinahuika, kinakuwa hai, kwa Kwa sababu ilikuwa akiona farasi wa Jibril akikanyaga sehemu hata kama imekufa, akiondoa tu mmea waota hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Basi fastaara huliya minhum, akaazima mapambo ya wale Bani Israil, akachukua mapambo yao yale, wasaghahu ijlan, na akayatengeneza kuwa ni ndama. Wa wadaa turaba fi anfihi wa famihi fasara lahu khuwar, akachukua ule mchanga wa athari ya kwato ya farasi ya Jibril akatia katika ile jisanamu ambalo kalitengeneza kwenye pua na kwenye mdomo, basi akawa ng'ombe tena mwenye sauti kubwa. Wakawaambia, bwana huyu ni Firauna, ndio Mungu wangu na ndio Mungu wa Musa pia, amemsahau tu hapa. Dhahir. Wa kana Samiri, na alikuwa huyu Samiri Musa huyu sasa munafiqan min bani Israil, mnafiki huyu katika Bani Israil. Faakafu ala ibadatihi jami'an illa 12,000, wakakaa katika kumwabudu kwake huyo ng'ombe aliotengenezwa na Samiri wote isipokuwa watu 12,000. Ndio qala ba'dhum, wakasema baadhi yao, idhil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal, endapo mtu hakuumbwa kuwa mwema tangu azal, yani tangu azal wewe hukuumbwa kuwa mwema.
Naam.
Kad khaba man rabba wa khaba almuammilu, hakika amepata hasara mwenye kumlea mtu huyo. Wa khaba almuammilu, na amepata hasara pia mwenye kutarajia mema kutoka kwa mtu huyo. Kila mmoja mwenye mtoto wake hapa ataraji mwanangu atakuwa, atakuja kunisaidia, atakuja fanya hiki, atakuja. Hakuna ambaye anatarajia mabaya au maovu kwa mwanawe. Sasa endapo mtu tangu azal hajaumbwa kuwa mwema, itakuwa amepata hasara mwenye kumlea mtu huyo, na pia amehasirika yule mwenye kutarajia mema kutoka kwa mtu huyo. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru, Musa ambaye kwamba amelelewa na Jibril ni kafir, ndo Samiri. Mwangalia pewa maziwa na Jibrili mpaka wakuwa akawa kafir. Wa Musa alladhi, na yule Musa ambaye kwamba rabbahu Firaunu, amemlea yeye Firauna, mursalu ni mtume. Haya, wapi kwa wapi? Dhahir. Kwa hao ndio Musa wetu wawili. Dhahir.
Naam.
Ona tuweke nukta hapo.